Nini tuna siri? Tuna nini? Kuna ujasiri mkubwa sana wa kuambia watu waokolewe. Naomba kwa wewe uliye karibu na uliye mbali unisikilize katika jina la Yesu. Ipo sababu ya sisi kuwa na ujasiri na wala hatuna aibu ya kuambia watu waokoke. Haleluya. Wala hatuwazi kumbembeleza mtu wala kumsukuma. Lakini leo nazungumzia hasa siri ya ujasiri wetu. Kwa nini hatuogopi kuambia watu lazima waokolewe? Yesu alikufa kwa ajili yao. Unisikilize vizuri, mimi siwaambii watu wajiunge na kanisa, nawaambia watu waokoke, wampokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sina maana kujiunga na kanisa ni kosa, ni utaratibu wa kibinadamu, lakini utaratibu wa kimungu ni wokovu uletao ondoleo la dhambi. Haleluya. Kwa nini tuna ujasiri kiasi hicho? Nini kinatusukuma tuwe na ujasiri wa kuambia watu wokovu ni lazima, wokovu upo, watu waokoke, waache maisha ya anasa, maisha ya uchafu wa dunia hii, waepukane na kizazi hiki kilichoharibika. Kwa nini tunao ujasiri? Warumi sura ya kwanza. Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 inasema, "For I am not ashamed of the gospel." Mnajua neno ashamed ni kuwa na aibu. Wala hatuogopi kumsimamisha mtu barabarani kumwambia Yesu anaokoa. Hatuogopi. Hatuogopi kumwambia mtu akija kanisani, kujiunga na kanisa haitoshi, ila kuokoka inatosha. Hatuogopi. Kwa nini hatuogopi kujisema habari za Injili? Why? Mimi usiogopi popote. Hey, nimezunguka, nimetembea. Naweza kusema hili popote, kwenye basi, wapi, yani popote. Hatuna aibu, hatuoni haya. Haleluya. Pengine kama kuna watu wanaona haya mahali, pole sana. Sisi hatuoni haya, hatuoni kama kuna shida. Tuambie watu, unajua dini ni nzuri lakini haiwezi kukupeleka uzimani. Hatuogopi. Tunamwambia tu mtu ukweli, ni sharti uokoke. Hey. Na hii hatubadilishi na hatuna aibu kwa mtu yeyote, awe ni kiongozi wa nchi, awe sio kiongozi, awe mtoto, awe mama, awe nani, na heshima zake. Hatuogopi mtu yeyote na hatuna aibu hata wakati wowote. Kwa sababu hii, nataka nikufundishe siri ambayo inafanya watu wasiwe na uoga. Namkumbuka mtu mmoja, mtumishi wa Mungu mmoja alikufa miaka 99. Alikuwa anaishi karibu karne nzima. Alihubiri habari za wokovu dunia hii mwanzo mwisho, na Mungu alimtukuza sana kwa namna isiyo kawaida. Na sikuwahi kuona katika mahubiri yake amewahi kubadilisha jambo kwa habari ya kuambia kizazi kilichoharibika kimgeukie Mungu na kikae sawa na Mungu. Kumbe kuna nguvu. Huwezi kuamka tu asubuhi unaanza kutembea unaambia watu, mara unarekodi unaweka kwenye mtandao watu wasikilize, mara unatembea ukienda mahali badala ya kuhubiri pesa unahubiri wokovu. Unajua ni lazima kuwe na nguvu inafanya kazi, lazima tuwe na siri unaijua, Watu wengi wameona haya. Amen. Wameona haya kuambia watu waokoke. Na usishangae hata watumishi wa Mungu wakaanza na makanisa na yakaendelea, lakini habari za wokovu hazitajwi. Wanataja tu mambo mengine, toa pesa utabarikiwa, fanya hiki utafanya hiki, oh, najua ukishakuwa na shida tutakuja tutakusaidia. Na imekuwa ni mwendo wa watu walio wengi. Lakini leo nasema hatuogopi na hatuna ile hali ya kuwa na haya. Unajua kama unaambiwa kitu ambacho unaogopa kukifanya unashikwa na haya, si ndio? Unashikwa na haya. Wale mlikuwa mataifa kule, watu wakiwa wanatongozana ili wafanye mambo ya ovyo, wanakuwa na haya, maana sio kitu chenye ujasiri. Kwa hivyo sisi tulipokuwa kule tulikuwa na haya kama watu wengine, lakini tulipoingia huku tukaokoka, tukamjua Mungu aliye hai, tukampokea Yesu akawa Bwana na Mwokozi wetu. Kuna jambo lilitokea kwa sababu ya siri tuliyoipokea, tukafika mahali hatuogopi, hatuna haya. Hata mitume wakasema, wakaambiwa Yakobo ameshachinjwa, wewe Yohana na Petro mtaweza kuhubiri kwa jina hili? Wakasema tutahubiri kwa jina hili tu, hatutabadilisha injili kwa sababu tumesikia mmoja wetu amechinjwa. Hapana, tutasema Yesu alikufa msalabani, aliteswa, akazikwa, wakasema hatafufuka, naye akafufuka. Tutasema hivyo hivyo na anarudi, tutasema tuna siri tumeijua. Nisome, anasema I am not ashamed of the gospel. Neno gospel maana yake ni habari njema. Unasikiliza vizuri? Neno gospel maana yake injili, ni habari njema ya Yesu Kristo. Ndio maana ni mashaka ukianza kumfundisha mtu dini mwanzo mpaka mwisho, unamkosea Mungu sana, kwa sababu katika zamani hizi hatuhubiri dini tena, tunamhubiri Yesu aliyeangikwa msalabani, akazikwa naye akafufuka. Yes, anasema sioni haya habari njema ya Kristo mpakwa mafuta, Masihi, the anointed one. Sioni haya habari za injili. Na ukumbuke injili imegawanywa mara nne: maisha ya Yesu, mafundisho yake, kufa kwake na kufufuka. Ya tano inasema kurudi kwake. Mara ngapi? Tano. Hiyo inaitwa the gospel. Mtu akihubiri kitu nje ya hicho hakiitwi injili, ni kitu kingine. Anasema for it is God's power. Aha. Kwa nini tuna siri gani inayotufanya tusiogope, tusione haya? Unajua, hebu nikwambie kitu. Kuna ujinga uliingia ndani ya dunia hii. Watu wakasema watu wakiokoka wanakuwa fukara, wanakuwa hawana pesa, wanakuwa hawana mali, wanakuwa hawana kazi ya kufanya, wanakuwa kwa hivyo hata hawezi kukuambia habari ya kuokoka, anateseka tu mwenyewe akienda mbinguni. Hiyo itafasiriwa katika mataifa. Na watu wakachukua injili kama ni mahali pa kwenda kuwa wanyonge sana, na watu wakuhurumie hurumie, wakisema unajua huyu ameokoka, msimguse. Walifundisha watu kwa namna ya kuwafanya wawe kama kuku aliyenyeshewa, na watu wakachukua hivyo pia. Na ndio maana mtu aliposema anaokoka, badala ya watu kuamini walijitenga naye. Hata watu walipokuja kanisani wakisema tunaokoka sasa, na pengine sio mahali penye kutajwa wokovu, walionekana ni watu wa ajabu, watu wasiokuwa na mwelekeo, watu ambao maisha yanawashinda, watu ambao hawana cha kufanya. Walionekana bitaban, Watu wa kuombaomba chakula na maji na kila kitu, hawana hata shamba, hawana chochote. Ndicho ambacho watu walihubiriwa mwanzoni, na watu wakabeba hiyo tu, ni polepole twende mbinguni. Nataka niseme si kweli. Ungesema amen. Si kweli. Anasema hivi, hii habari ya Yesu na wokovu ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. God's power that brings salvation. Yaani tuna ujasiri kwa sababu ni nguvu. Aya, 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 aya. Yaani huwezi kuwa jasiri bila nguvu. Unajua. Wewe unajua. Mtu akisimama mbele yako ukaona ana misuli kukuzidi, utakimbia, utaogopa kumwambia tupigane. Lakini mtu akisimama ukaona ni kama sindano, na wewe unaona uko sawa, utamwogopaje? Unashughulika naye tu. Kwa hivyo nasi hatuogopi kuambia watu waokolewe, kwa sababu sio sisi, ni nguvu. Ni ungeelewa ninasema ni nguvu, power. Kuna transformer za kiroho, kuna generator za kiroho. Hata hivyo hivyo vitu sio kweli pia. Kuna nguvu ambazo ni zaidi ya nguvu yeyote iliwahi kujulikana katika mbingu, dunia na chini ya ardhi. Ni nguvu ya kutisha, inatufanya tuwe na ujasiri kuambia mbunge okoka, kiongozi wa nchi nyosha njia, usituletee hapa pesa ili kutuharibia mazingira. Kaokoka. Shida sio pesa, shida ni Mungu anayeokoa. Kuna nguvu ya ajabu inatisha. Hey! Sijui kama mnaelewa kama mimi. Sijui kama mnaelewa au mnasikia tu. Watu wakatafasiri eti mtu akiokoka hata hana lolote. Mtu akiokoka anakuwa tu dhaifu, yeye ni mtakatifu wa mbinguni tu, yani hana, yani hata ukiongea naye anakuwa anaongea, yani hata kama anakufa vile. Yaani walitafasiri wokovu kama kitu kigeni cha ajabu ajabu. Mungu aliniambia haribu msingi wa dini, jenga msingi wa wokovu. Aliniambia kwa sababu ndio shida iliyotokea. Hata wasichana wakaambiwa hivyo na vijana wakaambiwa hivyo. Nimeokoka. Yaani hata anavyosema hana chochote, nothing. Naomba mje mpate majibu leo. Anasema hatuogopi, hatuoni haya. Sasa ukikutana na mtu hapa, sio nieleze namna gani? Yaani maelezo yananishinda. Yaani anasema it is God's power, ni nguvu ya Mungu. Na ukisikia neno nguvu ni uwezesho wa kutenda kazi. Haya, haya, haya. Ability to do work ndio maana ya power. Si nimesoma Kiingereza hata kama ni sio shule kubwa. Hao mtafute dictionary. Nitakuwa nakuja na dictionary ile Oxford na zote nisome hapa kwa sababu wengine hawaelewi. Ukisikia neno power, unasikia power. Si mtu aje aongee mbele yangu kinyume cha wokovu aelewe. Mawe tatu hii. Aje mtu aelewe. Nitavimba kiroho kama chui. Vimba kama simba jike anayesema chukua watoto wangu uone. Alafu nakwambia tu mawili unanyosha machozi yanatoka. Huwezi kusema eti hapana, haya mambo hayapo, sijui ni nini. Watu wanaokoka ni watu walishindwa na wakati, walishindwa na maisha, wakaamua kwenda kwa Yesu wakajificha huko. Wewe hujanielewa wewe. Eti wanajificha huko kwa Yesu. Hamjanielewa bado. Eti wameenda kwa Yesu kanisani wajificha. Umekuja kujificha tu, kujificha tu ndio umekuja kujificha. Sasa nimeokoka, nimejificha huko kwa Yesu. Sijui kama mnanielewa. Neno power lina maana ya ability, uwezesho wa kutenda Unajua, nikuambie kitu. Mtoto akizaliwa, nasikia nini? Kile utamlisha mwanzoni ndio kinabeba maisha yake. Haya, haya. Ndio maana unaambiwa miezi 6 usimpe mtoto maji, usimpe viazi umegonga gonga. Usitafute unga sijui ukaenda ukautenga uwe laini umpe uji. Wanakuambia stop, mpe maziwa ya mama, maana yalipimwa kisayansi, yana virutubisho vya kuweka kinga ya mwili, mfumo mzima kuanzia nywele mpaka miguu chini. Yana uwezo wa kufanya viungo vikue kwa ustadi kuliko kumpa uji. Hata kama utaongeza chochote unachokitaka, uji hauwezi kushinda maziwa ya mama. Ndio maana yake. Ndio maana wanakusema bana, simama kidete, maziwa tu basi. Na wengi wanasema hapana, ndio ukweli ulivyo. Sasa na ukishampa hivyo, akishaanza kukua baada ya miezi 6, utaona afya yake inakuwa imara tu, anakuwa tu mzuri, hana shida. Ukipeleka hata kama ni mafua yanapita yanaenda, yaani anakuwa tu ni mtu. Kwa nini? Kuna kinga. Na mtu akiokoka akaambiwa kinyume na utaratibu kwamba watu wakiokoka wamekwisha, wamekuwaje, hawana kazi, ni wadada ambao, wasichana ambao wamekosa mwelekeo, hawana maisha. Alafu wanashika hivyo. Na ndio maana zamani hizo wazazi hawakuwasaidia watoto wakiokoka, waliwakataa kwa sababu walifundishwa kinyume cha wokovu. Ai, ai, ai. Msiniulize nani aliwafundisha, mtawauliza nyumbani. Walifundishwa na mizimu na maroho ya ukoo na majambazi ya ukoo yakawaeleza kinyume na wokovu. Ukisema tu I am saved, wanakutupa nje. Lakini kizazi tulicho nacho sasa, watu wanaoelewa Mungu wa mbingu na nchi, wanaelewa nguvu ya wokovu. Mtoto akiokoka wanashika mkono, wanatia nguvu, wanasema piga mwendo kijana, kwa sababu wameshaelewa ukweli. Wokovu ni nguvu, ni nguvu, power. Hamjanielewa, hamjanielewa. Waonaje leo? Si nitoe mfano ili uelewe. Mimi nilikuwa na uwezo wa kulewa kama watu wengine zamani, sawa? Nilikuwa na uwezo wa niseme kuzalisha kila mtaa. Nikisema hivyo unanielewa. Just pregnant everybody because it is possible. Lakini kwa sababu ya Bwana sasa nimepata nguvu, nimesimama, angalau unaweza ukaiga jambo. Wazazi walipojua kizazi hiki Mungu wa kweli ndiye anasaidia watoto, wala sio elimu yao, wala sio kupendwa na kupendeka, wala sio handsome na beautifulness, wala sio uzuri wa umbo na sura. Walipojua wazazi kwamba wokovu ni nguvu, watoto wakiokoka wanawashika mkono, wanawaombea, wanawabariki. Unataka nini mtoto wangu? Nataka spika. Hiyo hapo, kwa sababu wanaelewa sasa wokovu ni nguvu. Hey. Mtoto wako akisema anamjua Mungu, piga magoti, shukuru na uanze kufanya mambo ya kumchochea azame huko kwa Mungu, azame kwenye power. Si kama mnafurahi kama mimi. I feel it, naisikia. Vijana fulani walikuja hapa na nikamwambia umri wangu, wakajiangalia, wakaniangalia, wakasema mbona bado unaonekana mdogo? Nikamwambia nina miaka fulani. Akasema hapana, they are thinking. Lakini niliwaambia hii ni sababu ya wokovu, inaitwa power, nguvu. Na wokovu ulifananishwa na ufukara, na tutafasiria vitu vilivyotokea zamani. Unanielewa? Wokovu ulifanana na msichana ambaye hata hawezi kwenda popote, hata ukimtuma dukani haendi, ni mtakatifu na anaogopa kila kitu, yuko tu pale. Yaani itafasiriwa vitu vya ajabu ajabu. Kwa hivyo waliposikia umeokoka, shida imeanza. Si kama mmenielewa. Lakini sasa ashukuriwe Mungu wa Israeli, watu wameanza kuelewa wokovu ni nguvu. Kama Unaweza kuzima bangi, nini kama wokovu? Aya, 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 aya. Kama wokovu unaweza kuzima ukahaba, nini kama wokovu? Useme hata kama pepo sema amen. Jaribuni kama wokovu unaweza kuzima uasherati, kama wokovu unaweza kuzima uvutaji wa sigara, uvutaji wa bangi, unaweza kufuta vituo vya pombe, wanakunywa mpaka wanakojoa, wanakunywa tena. Kama Yesu anaweza kufuta hiyo, nini kina nguvu duniani kama wokovu? Bilionea wana pesa, wanalia, wanakwenda kutafuta watumishi wa Mungu. We have money but nothing seems going on. Tunataka mtuambie what is the problem. Wanaambiwa mmepata ulimwengu wote, na nafsi zenu hazina Mungu, ndio maana mna mateso. Wanainama wanaombewa tena. Kwa nini wanatafuta Mungu kama pesa zinaweza? Wokovu ni nguvu. Na mimi wanaambia watu, kaa na Mungu kwanza kwenye ujana. Pesa huwa zinakuja tu, mali huwa zinakuja, hiyo sio shida kwa Mungu. Kaa na Mungu kwanza, uone matokeo yake. Haya. Kumbe wokovu ni power, ni nguvu. Nimesema uwezesho wa kutenda kazi, uwezesho wa kufanya mambo yaende. Alafu nisikilize, katika wanyama wa pori simba ni mwerevu tu, ila nguvu huwa hana. Unisikilize vizuri. Kwenye pori mnyama mwenye nguvu anaitwa dubu. Dubu, bear, dubu. Sema kama mimi, kama hujui sema, usiseme tubu, sema dubu, dubu, bear. Ndio maana wakati Daudi anachunga porini, unajua watu hawaelewi. Mwana simba akaja akachukua mwana kondoo, Daudi akamnyang'anya. Alinyang'anya mwerevu, sio mwenye nguvu porini. Simba sio mwenye nguvu, yeye anaweza kulala hapa na akamwangalia swara akiwa mbali, akamuona, akasoma na akaanza kutambaa kilomita 6 akienda, anatambaa, hasimami. Swara haoni, inaitwa clever. Na kama Daudi aliweza kutoa watu waliookoka, hujanielewa bado. Daudi hakuwa mpagani, alikuwa ameokoka. Yesu ni Bwana, alimjua Mungu wa mbingu na nchi. Akaanza kwenda kama werevu wake ulivyo, alivyokuja kuchukua, naye akatumia werevu, akamkabili simba mpaka akamtoa mwanakondoo, akapiga akamwondoa. Namba 2, dubu akaja. Unajua dubu yukoje? Akishika kibana hii miguu, akifunga hivi, huwezi kutoa. Utoi. Hii miguu inakuanga strong, kwanza ya mbele, very strong. Alafu akisimama hatoki. Kwa hivyo dubu naye akaja, eti Daudi akamnyang'anya. Hao ndio watu waliookoka. Mshangilie Bwana. Hiyo story mlisikia, mwache mtaani. Hiyo story mlisikia wanasema wanakuanga tu dhaifu. Hata hawa dada, hawa wakaka wanakuanga tu weak. Hawa tu ni wa kuanguka tu kwenye dhambi huko, wanarudi tena wanatubu. Hawananga kitu hawa. Hii ni story ya kina, nisiseme na kina nani. Yesu ni Bwana. Nasikia vizuri hapo. Unajua haiwezekani watu, unajua ukitaka kusaidia watu unasaidia fahamu zao kwanza. Unaweza ukamwombea mtu sana lakini hajapona. Kwa sababu akili zimeshika data ya zamani, ukungu na masizi ya kwenye sufuria imeshika hivi, imekaa. Mshakula marondo huku kwenu kunaita ile inakuwa kwenye sufuria. Mtu akizoea kula ile, usikilize vizuri, akizoea sana akili zinabwanga vile. Usinielewe vibaya. Unaweza ukamletea ugali na nyama mezani, akwambia twende kwanza kwenye, akatoka mezani akaenda jikoni, akimaliza ndio anakuja kula, mmeshamaliza nyama, kwa sababu akili zimekaa. Okay. Kwa na watu wakifundishwa vibaya wakapokea kitu, na unajua wokovu watu wanapokea kwa vizazi, generations. Namna watu wa kwenu walivyopokea, haitakiwi wewe upokee walivyopokea. Walisema wameokoka, wakaenda kwa waganga, Na wameokoka wanasema. Niache basi maana muelewi. Walisema wameokoka na wakaendelea na uasherati. Unaelewa? Walisema wameokoka wakaendelea na mpaka wakazeeka wakazikwa kwenye dini hiyo hiyo. Na walikuwa hivyo. Na mtu ukija kuokoka wewe lazima uelewe wokovu ulipokelewa vipi kwenu. Macho yafunguke. Watu walipokeaje habari za Mungu? Kama walipokea mfumo wa dini, badilisha. Weka gia namba 5, geuka, nenda upande mwingine. Sema mimi sitapokea kama ilivyopokelewa, maana namna ya kupokea ndio mwendeleo wake. Na huwezi kuingia ndani ya mwili wa mtoto ukaanza kutoa maziwa. Hamjanielewa, hamjanielewa. Uanze kutoa maziwa ili uweke ugali. Maziwa yanabaki, unaongeza tu ugali. Maana amenielewa. Kwa hivyo watu waliopokea wokovu lazima uwe makini kuangalia watu wangapi waliokoka, waliendeleaje, wanafanya nini, waliishije. Na mimi nimepokea, Biblia inasemaje? Kama unaona ulipokea vibaya, pokea vizuri kwa jina la Yesu. Na nyoshe njia. I don't believe in defeat if people were defeated. Siamini katika kushindwa kama watu walishindwa. Wao ni wao. Hawajanielewa bado. Nyosha njia. Kama watu walienda opposite ila wanasema tulikula mkate, just waambie sawa, lakini mimi sili kama ninyi, nitakula nimesimama right. Hata wana wa Israeli Mungu aliwaambia mnapoondoka Misri mule mmesimama, sio mmekaa, mmejiandaa kuondoka. Hii ni Misri na tunaenda Kanani. It's the power, ni nguvu iletayo wokovu. Maana ya wokovu nini? Mabano, for deliverance from eternal death. Sikiliza, wokovu unaleta ukombozi kutoka katika mauti ya milele, eternal death. Mauti inayokuja mara ya pili mtu akishafariki, kwa sababu kuna kufa mara mbili. Unakufa katika, unatoka katika mwili huu, tunalaza mwili kwenye kaburi. Lakini kuna ile mauti ya pili, kama hukukaa na Mungu wa kweli, ulikataa habari za Yesu, ulipinga au ulishika dini ukapinga habari za wokovu. Siku ile ufufuo unafanyika, wenye kwenda uzimani wanaenda, wakwenda jehanamu wanaenda. Inaitwa mauti ya pili unapoenda jehanamu. Sasa wokovu una nguvu kuzidi na kuokoa kutoka katika mauti ya pili. Na unajua hakuna kitu kinatisha kama kufa. Tuambiane ukweli. Unaonaje? Wanaona mmeshtuka hata sijaongea. Na bado ukaambiwa baada ya ibada hii, please wasalimie watu. Wasalimie watu, waambie I'm not there. Hautawaza, hautaangalia nyumbani ukaanza kusema hapana siendi. Yaani unajua watu wanasema mauti ni mabaya katili kuliko maelezo. Na ndio maana wokovu unaonekana kuwa ni kitu chenye nguvu kuliko vyote. Kwa sababu gani? Wokovu unaondoa na kuwakomboa watu kutoka kwenye mauti ambayo watu wanaiogopa. Unanielewa? Hakuna mtu haogopi mauti, hata mhubiri anaogopa mauti. Because ikimkuta tu vibaya, oh, unaambiwa ulihubiri watu sana ila haukuishi ulichokihubiri, motoni. Unaona? Sasa hata preachers wanaogopa kufa. Ndio maana akiumwa akiona Yesu hafanyi kazi mpaka aende hospitali, adungwe sindano akiokoa. Na kama Mungu amesema unaenda, utaenda. Hata ungedungwa sindano mpaka kwenye macho, utaenda, kwa sababu wakati wa kwenda umefika. Na ukitaka kujua hiyo mauti ni mbaya, hata wahubiri wanarudishwanga watubu kabla hawajaenda. Hata wahubiri, sio waumini, wanaambiwa your time is over, because saa inahesabiwa pia. Sasa when you wake up today, nenda waambia watu unawasamehe uliowashikilia. Ukisikia hivyo ujue hai tayari hakuna maswali, hakuna maswali. Unaenda waambia watu ni ngumu sana, lakini fulani nimekuachia, fulani ni. Alafu ukimaliza ukienda ndani wanasema hakuongea tena. Inakuanga imepangiliwa kwamba sasa time for bye bye is coming. Na hakuna mtu anaogopa hiyo, hata wahubiri wote. Ikifika hapo Wanatubu dhambi ambayo hakuna. Anasema Bwana nitakase hata ile ambayo sikujua nilifanya, hata ile nilitumia simu. Yaani wanatubu zote, maana ikionekana tu black mahali popote kwenye hiyo nguo, uendi. Kwa hivyo kama wokovu unaweza kumuokoa mtu na mauti ya milele, ni nini kama wokovu? What is more than salvation? Na ndio maana ni makosa kanisa kufundisha watu dini, katiba ya dini, si vitu gani, alafu watu wanakalia tu na nyimbo za dini. Unajua kuna nyimbo za dini, people sing nyimbo za dini, yaani hakuna habari ya Mungu. Laiti mnaonisikia mnaelewa anasema nini? Anasema for deliverance from eternal death. Hiyo mauti ya pili, eti wokovu unaweza kuondoa watu kwenye hiyo mauti. That's why alipoangalia wanafunzi alisema, kuna wengine mmesimama hapa hamtaonja mauti. Walishangaa sana. Maana yake ni hii, kuzikwa watazikwa, lakini ile mauti ya kudumbukia jehanamu, they will not be there, kwa sababu walisamehewa dhambi milele, forever forgiven. Ai, sio mnaelewa kweli? Inaitwa nguvu ya nini? Ndio maana hatuogopi mtu yeyote kumwambia Yesu anaokoa na wakati sasa wa kuokoka. Hatuogopi. Wewe ukisema unajipanga, wewe jipange. Ila sisi tunakwambia it is time. Ukisema nasubiri miaka miwili nijipange, wewe jipange. Ila tumekwambia this is the time for salvation. Anasema to everyone who believes with a personal trust. Haya, sikiliza, sikiliza. Kwa mtu, unaona hiyo nguvu inakuja namna gani? For everyone who believes, haina mipaka. Everyone can believe and find salvation. Mtu yeyote anaweza kuamini na akaupata wokovu. Kuna watu wanasema nimetenda dhambi nyingi mno. Kuna mtu aliwahi kuniambia, mtumishi, haya mambo nimefanya hivi kweli Mungu anaweza kuondoa kabisa? Nataka nauliza mara mbili, kabisa kabisa, anaweza kufuta yote hii. Nikamwambia kwa kila aaminiye. Tena anasema personal trust, tumaini binafsi. Kwa hivyo inapokuja kwenye wokovu, usimweke mume wako, mtoto wako, mama yako, baba yako, kaka yako. Ni wewe umeamua kumtumaini Yesu basi. Nobody, hakuna mtu yuko ndani yako, ni wewe na nafsi yako. Ndio maana wokovu hauna askura. Watu wanasemaje kwenu? Uende wapi ufanye nini? No. Na ndio msimamo mimi nimekuwa nao mpaka Yesu anarudi nitakuwa nao. Hii habari ni ya mimi. Hii habari ya Yesu, it is me, not somebody. Na watu wengi hushindwa kuweka tumaini lao binafsi kwa Mungu kwa sababu moja, wanasikiliza watu na maoni yao na wanataka nini? Mpaka naogopa hii dunia ina mambo ya ajabu sana. Nikamwambia msichana mmoja aokoke kule Tanzania. Akajaribu mara ya kwanza, kesho namkuta hata hizi habari hazielewi, hataki. Nikamuuliza, wewe mbona ulikuwa umeamua, imekuwaje naona kama unaenda tena? Akasema nilikuwa na mwanaume hey. Anataka anioe. Unasikia hiyo habari? Sasa kwa sababu anataka anioe, yuko kwenye dini fulani, hawaamini habari ya wokovu. Kwa hivyo aliniambia kama nimeamua hiyo njia hata nioa. Kwa hivyo mimi nimeamua niache wokovu niolewe. Hey. Nikasema hawa wasichana wa siku hizi na hawa watoto wa siku hizi tunazaa, Gen Z generation hii generation. Mtu anamtupa Yesu huko anaenda anamshika mtu tope, yani mtu mwili, mtu ambaye hana uwezo wa kusaidia chochote.
Anasema wokovu ni personal trust. Una personal trust. Hata hivyo sijui wewe unamwamini, sijui unamwamini Yesu kiasi gani na kwa namna gani. I don't know. Even my wife, I don't know about you. Hapa ni mimi na huyu Yesu. That is why kuna namna nina behave na huyu Mungu wangu, namna ninavyomfuata, ninavyomuelewa. Wewe huwezi kutaka kumuelewa kama mimi. It is impossible. Kwa sababu namna ambavyo namna ninavyomuelewa Yesu. Leo nimekuambia baba, ukaruka juu ukaanguka chini tena, ukaruka tena. Because kuna namna ninamuelewa, kuna namna nimeweka personal, moyo wangu nimeuthibitisha kwake moja kwa moja. Kuna namna nimemtumainia, you can't even cross before me. Huwezi. Ni mimi na huyu Yesu. Ndio maana Petro akasema, kama mtaniua, mniue nimesulubishwa kama Bwana wangu tu. Maana mimi na yeye ni kitu hiki. The way he was crucified, na mimi hivyo hivyo, isipokuwa yeye waligeuza kichwa chini miguu juu, alafu wakamwangika msalabani. That's why how Peter died. Walikuwa wamemshika Yesu, personal trust. Ile yani wewe fanya ufanyalo. I am touched with this man Jesus and I know how, not you, I know how. Mimi kama mimi. Na ndio maana pia kanisani hatuvuti mtu aende style moja kama ya kwetu. The way I believe God, you can't, because it is me. So kwambia omba, takwambia funga, takwambia. Lakini kuna mahali tunafika tunasema mwache aendelee, sasa tutafanyaje? Huwezi kumchukua umweke kwa Yesu kwa mikono. Ni yeye anaenda na moyo wake, na akiamua kumfuata amfuate, akikataa pia tunaomba neema tu tunamwachia. Kwa sababu hatuna uwezo zaidi ya pale, kwa sababu inahitaji mambo binafsi na Mungu wake, namna anavyoamini, namna atakavyomshika, namna atakavyomtii, namna atakavyomwelewa, namna atakavyojua uwezo wake na kuuishi. Ni yeye personal. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hatufuati ukoo, hatufuati watu wanasema nini, wala watoto wanasema nini, bibi wewe wanasema grandmother, grandfather, hao kina bibi wanasema. Hatuwazi habari hizo, tunaenda tu na moyo. I trust upon the Lord, namwamini Bwana. Wakati mwingine mtu anaweza kusema I trust upon God, analia machozi. Wewe huwezi kulia kwa sababu analia, ni yeye analia, na anajua kwa nini analia machozi, kwamba anamwamini Mungu. Yameenda vibaya vizuri, hatujui yeye. Ndio maana wokovu, watu waliofuata Mungu kama wao wamefika mbali sana. Wale waliofuata makundi wachaguliwe waende wapi, wafanye nini, wasikilize lipi, walipochaguliwa na watu hawakufika mbali, kwa sababu hii nguvu inakuja kwa watu personal. Na ndio maana huwezi kuhubiri kama mimi, because the way I understand God ni tofauti na wewe. Na wewe lazima umuelewe Mungu kama wewe na uwe na tumaini kwake kama wewe. Don't try to mix it na watu wanataka nini, mama yako anataka nini, baba yako anataka nini, sijui rafiki yako anataka nini. Alafu hii mambo ya wanaume achana nayo na wanawake. Watu hawaendi mbinguni mke na mume. Hiyo vitu haiko kwenye Biblia, imeandikwa. Unanielewa? Haya mambo ya marafiki achana nayo. Kwenye wokovu hakuna hicho kitu. Ni wewe umeamua. Kuna watu wameamua watakufia uasherati mpaka wafe. Unajua kuna mtu aliwahi kuniambia mimi siokoki na jehanamu nitaenda, na anafanya uasherati. Nikasema na hii ni ya kali, sijawahi kuisikia. Nilisikia kule Tanzania mahali pamoja, chuo cha ualimu Butimba kule Mwanza. Dada huyo alikuwa anafika chuo kizima zinaa, akasikia na ubiri hapo chuoni, akawatuma watu tena nendeni mwambie mimi hii siwezi kuachana nayo. Unaelewa? Hii inaitwa mtu ameamua. Kwa hivyo na wokovu pia mtu kumfuata Mungu, mtu huamua tu yeye, na unaweza ukashangaa kinachomwendesha ni namna alivyomtumainia, wala sio maombi yake. Ametumaini kiwango cha kwamba prayers na boost. Unajua ku boost, una boost tu kidogo umeme unakuwepo, because kuna kitu kinaitwa personal trust. Umemtumainia kiasi gani? Unaona hawezi kukulet down, hawezi Wacha hawezi kukupoteza, ndio uzima, ndio kila kitu, ndio maisha yako, more than gold, more than silver, more. Ni wewe. Ndio maana Ayubu akasema Mungu ni fedha yangu, ni mali yangu, ni fedha yangu, ni dhahabu yangu. Wewe unafikiri mtu anafika mahali anasema Mungu ndio fedha yangu, Mungu ndio mali yangu, nini maana yake? Wewe umeshawahi kusema hivyo? Mali tofauti na Mungu, lakini alisema Mungu ni fedha yangu, ni dhahabu yangu. Namna alivyoweka moyo kwa Mungu, kuna namna nguvu inazaliwa. Na ukiweka moyo kwa Mungu, yani hazina yako umeweka moyo kwa Mungu, alafu umeweka tumaini la binafsi, kuna namna ambavyo Mungu anaiachilia nguvu kutokana na hiyo hali binafsi. Kabla ya kuomba, kusoma Biblia na vitu vingine vyote, kuna nguvu inaanza kufanya kazi, kwa sababu wewe binafsi moyo wako umeweka tumaini ndani ya Kristo. Ndio maana wokovu mpaka utoke kwenye kundi fulani ni lazima, maana ni wewe. Lazima uache ile group mbaya, ni lazima. Hakuna mtu atakwambia uiache. Naweza nisihubiri hapa, but because ni kitu personal, utahama hiyo group tu, utatoka tu. Hata kama ni kwa exit kwenye WhatsApp, uta exit. Hautasema mpaka pastor, mpaka prophet, mpaka ashushe upako aniambie. Akwambie nini? Ni kitu ambacho kiko ndani yako binafsi. Nikaenda kule Mbeya, mkoa wa Mbeya Tanzania, kule kusini mwa Tanzania, kahubiri kanisa moja la Free Church in Christ. Wakati nahubiri, nimemaliza, tunaondoka na askofu amenibeba kwenye gari, tunaenda kupumzika. Akaniuliza, wewe mtumishi wa Mungu Victor, sielewi unahubiri kwa ujasiri sana kama vile umehakikisha hiki kitu. Anashangaa, unahubiri kwa ujasiri sana, yani umehakikisha sana hiki kitu unachokisema. Nikamwambia ndivyo ilivyo, nimehakikisha ninachokisema ndivyo kilivyo, hakuna mbadala. Akasema sijawahi kusikia. Nikamwambia tulia hapa, utukufu kwa Bwana, tuishie. Kwa sababu kuna namna ambavyo nimemtumainia Bwana binafsi. Ukisikia neno personal, ili mmesoma personal, hajasema group. Kama unataka wokovu mpaka mtu mwingine akudirect na hana wokovu, utakwisha tena vibaya kabisa, kwa sababu hii ni kitu personal. Na ndio maana watu wengi huanguka tu. Kesho ameanguka, amerudi kwenye pombe, amerudi kwenye uzinzi, kwenye uasherati, kwenye maisha yale. Watu wa nyumbani kwao wanamwamlia, wewe utaenda kanisa hili, utaenda kanisa hili, usiende huko, nenda pale. Hii inatokana na watu kutokujua wokovu sio group, sio kundi, ni mtu anaamua mwenyewe. Ndio maana hata kuita Mungu haiti watu wawili. Mungu hakuniita na huyu, mimi nimemkuta huyu. Mimi nimeitwa mwenyewe. Wewe hujaitwa na mimi. Ni mimi ndio nimeitwa nihubiri injili hiyo. Sasa mimi sijui, sijasema hujaitwa na Bwana, mimi nimesema hujaitwa na mimi, unielewe vizuri. Kuna Kiswahili mara mbili. Hujaitwa na mimi, ila wewe unaweza kuwa umeitwa na Bwana. Nenda kamfuate, fanya kama anavyotaka. Useme nimeitwa na and a confident surrender. Hebu nieleze hiyo. Unajua wokovu una nguvu ya kutenda kazi kwa namna hii. Kuna kitu kinaitwa confident surrender. Sasa sikiliza. Kuna fearful surrender. Yaani una surrender ila unaogopa. Sikiliza. But ukisikia kuna kujiachilia lakini kwa ujasiri. Nini maana ya confident surrender? Kujiachilia lakini kwa ujasiri. Maana yake ni kwamba huyo unayemwangalia ni wa kuaminiwa. One. Huyo unayemwendea ni mkamilifu, hapungukiwi na kitu chochote. Sisi huwa tunapungukiwa kidogo, amekasirika kidogo anacheka. Hao ni watu. Sawa. Wewe utofautisha watu na Yesu. Haya, kidogo tu amefanya sasa, au huyu anasema confident surrender. Nilikuwa namwangalia mtoto mmoja kule Tanzania wakati wa kwenda kutoa sadaka, alikuwa anaitwa Ebeneza. Mtoto huyo jina lake alikuwa anaitwa Ebeneza, sio Ebeneza Mungu, maana Ebeneza jina la mtu. Ikifika muda wa kwenda kutoa sadaka, Watakuja pale wametoa sadaka, wamekasirika, utafikiri wamepigwa nyumbani. Wengine wanakuja kutoa sadaka, utafikiri wanalia. Wengine yani hawana raha kabisa. Lakini yule mtoto akichukua sadaka akija kwenye anavyokuja kadogo anacheka, anajisikia vizuri, anafurahi, anaweka mpaka anasema na huyu mtoto hakuna aliyemfundisha. Lakini mama, watu wengine wote wamefeli mtihani katika namna wanavyoenda. Kwa hiyo mtu anaweza kuokoka lakini anahofia maisha. Ay. Hana ile confidence, yani kujiachilia kwa Bwana kwa ujasiri. Anaogopa what will be, maisha yangu yataendaje na nilikuwa napata pesa kwa namna hii. Unaona? Anaenda lakini ana hofu sana juu ya maisha. Na nafikiri hiyo ni shida ya watu wengi, si ndio? Shida ya watu wengi ni maisha. Life. What will life be? Wengine friends, marafiki wangu watanielewaje kama nitapita hii njia ya msalaba? Hofu nyingine, ndugu zangu, mama, baba, ndugu zangu wote, tuseme baba, wazazi wote hao au wajomba, uncles, watanichukuliaje kama nitafanya huu msimamo? Na wote wanafuatana zile mila, unajua, na yale mambo ya kwetu wameyashika, na wanasema hakuna mtu anavuka kamba kwenye ukoo huu mpaka tufuate njia. Sasa watu wengi wanaweza kuwa wanasarenda kwa Mungu, lakini kuna fear, hakuna confidence. Ukiwa na fear, hakuna nguvu itaendesha maisha yako. Narudia, utaokoka lakini utakuwa very weak to anything. Hata mende yakipita umeshapotea njia, mende tu akipita, kwa sababu hauna confidence, hauna ujasiri. Hey. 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 Jambo masikio, angalia masikio. Haleluya. Unaelewa? Yaani anaanza kufeel na ukoo utanielewaje? Samahani, nitoe mfano mbaya. Unataka uokoke, Yesu ni Bwana, au umesikia sauti ya Mungu na umeelewa na unataka kuamini, then unasomeshwa university na natoa mfano mbaya, lakini na mjomba ambaye anatumikia uchawi. Aya, unaelewa? And then unaelewa, ukishasema tu Yesu ni Bwana, lazima uende ujibu maswali kwake, maana ndiye ana support kila kitu unachokifanya. Unaelewa? Hata wakati unapoenda, kama Mungu hajakusudia utarudi nyuma, kwa sababu kuna fear, kuna uoga tayari umeingia. What will happen with my sponsorship? Si ndio? Nitaweza kusapotiwa niendelee na masomo, kwa sababu najua nikipeleka hii taarifa leo, kama kule kwenye nchi za Uislamu, kule katika nchi za magharibi, mashariki ya kati, yaani ukishasema nimeokoka, you prepare for the knife next night, ni upanga unaenda, yaani unajiandaa tu, you go. Sasa unaweza kuelewa watu wanaweza kukiri wokovu, na ndio maana sio wote husimama, because mwanzo unajulisha kitu. Unajua the first level ile, mimi nilikuwa na ujasiri the first day nimeokoka, the first day, second day ukija mimi mhubiri wa injili, mbona msemi amen? Hamjanielewa. Yaani nimeokoka leo, tomorrow ukija I'm a preacher. Unajua ilikuwa I just looked at what Jesus did. Nikasema hakuna mtu aliweza. One. Number two, ile amani nilipata, you can't frustrate me with money or anything. Huwezi kunifrustrate na nikupe hii au ni zini kidogo ujifurahishe. You cannot tell me anything. I'll tell you wewe nilichokipata nobody can give me. So ile confidence na akaondoa ulcers instantly. Ulcers yani hapa ilitoka, nilikuwa nikinywa hata maji siwezi kukaa 2 hours na njaa. Huwezi kuamini. But akaondoa. Then I looked at people and said, no one will change my destiny like this. Hakuna mtu aliweza kubadilisha hatima yangu kama huyu. So I am going na hakuna kugeuza until today, until in heaven. Hakuna kubadilishwa. Kwa nini? Kuna confidence. Ukiokoka mpaka ujiachilie kwa ujasiri.
Nguvu itafanya kazi. Mnanielewa ninachozungumzia? Hata watu wanapokuja kuokoka, sometimes unapomuombea you realize huyu mtu hakuna mchezo anacheza huyu. Au unamuombea wewe lakini unaelewa huyu sio wa hapa kanisani, anakuja tu kutania atarudi mtaani. Because the way alikuja ana confidence anaenda kwa Yesu. Hana ujasiri kwamba anaenda kwa mwenye uzima wake. Yaani ni kama amekuja kusalimia mjomba atarudi kwao. Yesu akasema kuna kondoo wengine wako hapa sio wa zizi hili. Baba yao akija watamfuata. Wanakuja wanakaa lakini sio wa hapo. Nini maana yake? Kuna watu wanakuja hawana confidence, hawana kujiachilia kwa ujasiri, kwa maana hawajapata kile kinachohitajika kamili. Ndio maana wanakuja hawana ujasiri. Na nikwambie kitu, watu wote wamepokea wokovu kwa ujasiri wa kujiachilia, wameenda mbali, mataifa yanajifunza kutoka kwao. Life has changed. Ile walikuwa wanasema wale waliokoka they have nothing, haipo kwao tena. There are people who become rich than those who are doing businesses. Na si kwamba wanahubiri ili wapate pesa, nothing like that. Mungu tu anainua watu wanasimama na maisha yao. It is excellent, powerful. Umeelewa kweli? Ni kwa sababu walienda kwa Yesu kwa ujasiri wote. Tumesikia ndio wewe. Hakuna mwingine. Tumesikia na tumesadiki ndio wewe. There is no one else. There is no other God. We have made every. Unajua kuna watu wanaweza waliokoka kwa kustudy Quran, wakaistudy yote wakakuta uongo, wakastudy Ubudhi Uhindi wakasoma nothing, wakaenda kwenye magician books wakasoma wakakuta nothing, ni uongo tu mwisho wa safari. Wakasoma wakaja wakasoma Bible yote wakakuta the truth. Walienda kwa Yesu kwa ujasiri and God has helped them. Mungu amewasaidia, maana they just knew ni huyu. Ndio huyu aliyesema na Torati, si ndio? Ndio huyu hapa aliyenena, tumemwona yule aliyenena na Torati. Huyu hapa huyu Yesu, huyu. Sasa walienda. Paulo anasema namjua niliyemwamini na kusadiki kwamba aweza. Unaona? Namjua niliyemwamini na kusadiki, I believe, I trust and he can. He is able. Kwa hiyo alipojua hakuna namna ya kumgeuza, ujasiri wake ni wa hatari. Siku moja anaondoka kwenda Yerusalemu, akakutana na nabii mmoja anaitwa Agabus. Nabii huyo akamwambia, mtu akachukua mshipi wa Paulo kiunoni akautoa, akasema mtu mwenye mkanda huu mauti, vifungo vya mmoja huko aendako Yerusalemu. Paulo akasema mimi kufungwa hainisumbui, hata kufa niko tayari kwa ajili ya Injili, na ninaenda Yerusalemu, kinyume na unabii wake. Na alienda na akahubiri Injili. Nini maana yake? Namna alivyokaa na Mungu, ujasiri wake ulikuwa ni wa kuogofya, wa kutisha. Na nikwambie, kati ya mambo ambayo yalitisha katika maisha ya Paulo, akivaa hii koti akatoa akaacha hapa kimakosa, mkileta mgonjwa mkimvalisha na pona instant. Fikiria maisha ya namna hiyo. Hakuiombea, mradi amevaa, mwili wake ni uponyaji. Sasa miili ya kwetu, tuseme miili yetu siku hizi ikoje? Magonjwa left right center. Dawa ya sikio, dawa ya kichwa, dawa ya mguu, dawa ya kucha, dawa yani mpaka unakuwa chemist. Mbona mmekasirika sasa? Yaani mpaka unakuwa chemist. Niulize, tutaponya watu lini? Tuendelee na safari. Tutaponya watu lini? Kwa kweli hii inatisha. Anasema namjua niliyemwamini na kusadiki kwamba anaweza. Huwezi kunitishia, sitakupa pesa. Sitakusaidia, sitakupeleka college, sitakuoa, unasemaje? I know. Utanifuta kazi. Tena futa saa hii, usisubiri kesho. Futa saa hii na unipe nguo zangu uweke nje, naenda. Eti kwa nini? Eti mimi ni boss mpaka ufanye hivi na mimi. We.
Nipe nguo, I'm going away. I cannot stay in such a filthy Jehanamu. Unaita ofisi inaitwa filthy Jehanamu. Siwezi kukaa kwenye ofisi kama I'm going away. Inaitwa ujasiri. Watu hawana ujasiri, hawezi kufanya hivyo. Anasema samahani boss, tutamalizana leo tu niendelee na kazi. Hii inaitwa hakuna ujasiri. Na watu hao wote they don't go far. Hawaendi mbali kwa sababu wokovu wao una mashaka. Hata na kuomba, kuomba ni kitu kingine. The way umemshika Mungu ina mashaka. Una mashaka na huyu Mungu. Na mnaelewa naweza kusema ndio dunia ilivyokaa. People are losing lives left and right kwa sababu wameshika wokovu kwa mfumo huo. Hawana confidence Mungu wao anaweza kuwapa pesa. Mungu wao anaweza kuinua maisha yao. Mungu wao anaweza kubadilisha mji wao. So they just go na akili za zamani ziko hapa. I say I'll preach the gospel to the four corners of the world. Safari ilishaanza. Hii lazima ufike mahali ujasiri wako uko wapi? Umejikabidhi, unajikabidhi alafu unajua from now, unaona things, mambo yataenda tu. Hata kama haichukui miaka mingi au ni michache, it's no problem. Ninachokijua ninamjua. Umeelewa? Yaani sisi haijalishi itachukua muda gani mambo yabadilike. What I know, I know him. Namjua, namjua, namjua. Sasa ile confidence mtu anajiachia, yani mpaka unahisi amekuwa Mungu duniani. Ni kwa sababu namna alivyojikabidhi ni kama kuna kitu anakijua. Ndio maana mimi hupenda kufundisha kuliko kuhubiri. Unajua unaweza kuhubiri mtu akachemka tu. Na hajaelewa huyu. Aelewe wokovu Yesu, aelewe ufalme na mambo yake. Akishajua huyo mtu hutamgusa. Amen. Ninaomba mlio hapa please, fanyeni hii kitu ikae vizuri. Wokovu unatukanwa kwa sababu watu hawana confidence na kujiachilia kwa Mungu. Hata ukiwaambia waombe, the way they pray, they have no hope na huyo Mungu wanamuomba. Wanaomba wakiwa wana wasiwasi. Wanafikiria kama anajibu, anasikia ni Mungu au sio Mungu, yuko hapo hayupo. Wako tu kwenye mambo yao. This is serious. Hata ukija nikwambie nikuombee, how could I pray for you? Wewe hujasurrender kwa Mungu vizuri na confidence una. Mimi nakusaidia. I'm not God, I'm Victor. You must come usurrender mwenyewe kwa confidence kwamba umeamini Injili. If you believe, surrender confidently. Sio sasa nikiacha leo niokoke, hivi nitapata wapi pesa? Nilikuwa na nadanganya ofisini ili nipate pesa, inabidi niache uongo wote, na kila siku nilikuwa natoka na 20,000. Sasa so, unaanza ukipanga kwenye ufahamu, ikipelea unaanza kuhisi wokovu haupo. It is because hauna confidence. Na nikwambie, kuna watu walikuwa na ujasiri na wokovu huo wanapata matokeo, nikiwa mmoja wao. I've seen it. Amen. Unasikia vizuri? Naenda kumalizia, anasema and a firm reliance. Unaposikia firm reliance, kumwegemea kuliko dhabiti. Huwezi kusema I trust atanipatia, then unaanza kutengeneza njia ya kupata mbadala na ile njia uliyokusudia mwanzoni. Si mnaelewa Mungu alimwambia Ibrahim, nitakupa mtoto katika siku zako, si ndio? Za uzee. Nasikia vizuri? Mke wake akawa na mashaka na hii habari, akasema tunazeeka hatujapata mtoto, mchukue mjakazi ulale naye upate mtoto. Kwa sababu ya kukosa hii kitu kinaitwa firm reliance, Ibrahim akamsikiza mke wake, akachukua mjakazi akalala naye, maanake maid, akapata mtoto. Alipopata mtoto, Mungu akamwambia, huyu sio mtoto wa ahadi, nimemkataa mimi. Huyu sio mtoto wa ahadi, nitakupa mimi wa kwangu, mimi Mungu. Alikosa kusema kumwegemea Mungu katika ule hali ya udhabiti. Yaani hakumthibitisha Mungu na hakumwegemea kwa udhabiti. Akayumba katika hali ya kumwegemea na kumtegemea. Akafanya makosa ambayo yamezaa kizazi cha wale wanaosumbua mataifa yote. Unasikia jihadi, unasikia hivi Islamic States zote zimeanza kwa huyu mtoto wa upando.
Na unaona hata miji yote ya watoto wa kando inasumbua. Mbona mseme amen? Sio kweli? Watoto wa kando. Ukitaka ujaribu na wewe uone. Mtoto wa kando utateseka tu. Kuna vitu vitakutesa kwa sababu mtoto wa kando. Na mtoto wa kando akamletea Ibrahim shida. Wakaanza kuvurugana pale. Ilibidi Mungu amwambie tu ukweli, huyu sio niliyekutajia. Niliyekuambia atakuja kupitia tumbo la Sarai na viuno vyako. Tulia. Ndio akapata mtoto sahihi anaitwa Isaka. Na ndio tumepata Yesu leo anatukomboa kupitia uzao wa Isaka. Kwa hivyo unaweza kuelewa ujasiri unazaa mambo mazuri. Ujasiri na kumwegemea kwa kuthibitisha. Mimi sina mashaka naye, sijui wewe. Anasema to the Jew and also the Greek, kwa Wayunani na kwa watu wa kwa Wayunani na pia Wayahudi. Nataka kusema hivi ninapomaliza. Wokovu, nguvu ipo ya kutenda kazi na watu, lakini nguvu inatenda kazi kulingana na hayo mambo matatu nimeyazungumzia. Amen. Lazima ufike mahali uelewe. Na nimeangalia watu wengi sana, tunaombea watu waokoke mara nyingi, lakini shida ya kuendelea inatokana na wao, sio Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Kuna kitu kinasumbua dunia sasa hivi, inaitwa maoni ya watu. Maoni ya nini? Ni watu wa familia, watu wa ukoo, maoni ya wanafunzi wenzako, wasichana umri wako, eh? Sometimes kuna watu wanaangalia tu maisha ya watu, lakini fulani sana umri kama mimi, lakini mbona yeye ashaolewa na mji na kila kitu, au mbona yeye ameshasoma, yuko ameshamaliza university, amepata kazi Embu, sijui wapi, na mimi sijapata. So, kuna haja ya kuendelea na huu wokovu, nitakuwa kama yeye. Are you? Kwani wewe ni mtu yule? Unaona watu wana mambo sana. Na kinachosumbua ni comparison. Unajaribu kujilinganisha na watu. Ni wewe tu, samahani. Hautakuwa mtu wa pili ndani yako. Ni wewe tu. Alafu kuna kitu kinaitwa maisha, maanake fedha, mali na utajiri. Hivi vitu vinasumbua watu kumfuata Mungu kwa sababu they always think maybe nikimfuata Mungu naweza nikachelewa, si ndio? Na lazima nifuate utaratibu wa kuvumilia na kusubiri na kupita mitihani. And then wanaamua wapite shortcut, waingie upande wa pili, wafanye mambo mengi, waende. Sio makosa kujibidisha na kufanya kazi, lakini nasema hivi, lazima ujue wokovu unaenda na taratibu. Ukiokoka kubali kupita mitihani. Ukiokoka uwe na subira. Ukishamjua Mungu ujue Mungu anafanya kazi kwa wakati wake mwenyewe. Usitaki kujipangia mambo na mambo ya utajiri, pesa, mali. Unasikia? Huko kuna kuoa, kuna kuolewa, kuna utajiri, kuna watoto, elimu, yaani vyote tuko kwenye maisha. Hicho kitu kinasumbua watu sana kwa habari ya ujasiri wao wa kumwendea Mungu. Alafu mwisho, unasikia vizuri? Familia. Nini? Familia unaozaliwa. Kule unakotoka. Ni mama, ni baba, ni ndugu, ni nani? Kuna wakati wana matazamio juu ya Neema. Huyu anaitwa Neema pia, sawa? Anaitwa Neema pia, sio lazima nasema wewe. Wana matazamio yao, sawa? Na kuna mambo wanaangalia kuhusu wewe. Wakiwa na mitazamo yao, usishangae wokovu ukiingia huwa inabadilika. It changes. Sasa ukiwafuata na mitazamo yao, ni lazima muache Yesu, ni lazima uachane naye, kwa sababu watatoa mambo ambayo yanakinzana au yako opposite direction. Unajua opposite? Maana kuna kitu kinaenda na kingine kinarudi. Sasa wao wanakuwa wanaenda that side na wao wanarudi hivi. Unisikilize. Hicho kitu kinaitwa familia. Mimi niliwahi kuambiwa nioe nikiwa na 21 years. They told me, nakumbuka nimemaliza college. Nilikuwa sijaenda college hata hivyo. Nilikuwa sijaenda college, King's College Eldoret. Nikaambiwa unaweza ukaleta msichana aanze kuishi alafu uende college tukulelee. Ai. Wakati huo nilikuwa hata hii hata moja. Yaani nilikuwa very innocent, wanasema innocent boy. Na niko na moto wa injili.
Nyinyi mlikuwa wadogo hapa na waangalia nasema hawa ni yaani nilikuwa na waka moto wa yaani I was planning for the gospel. Nilikuwa naona mbali katika injili. Na unaonaje familia haioni dhambi? Hiyo ni kitu cha kawaida, sio? But it was not in the line of God. Na wakasema, nikamwambia mzee, please, huwezi kuniambia mambo ya girls now. I cannot marry at 21. That's impossible. Mimi na sikumwambia mpango yangu, nikanyamaza hapo hapo, alafu nikapotea. Kwa sababu ilikuwa opposite my way. Sasa familia huwa ina mambo haya. It can even force you to some things. Tunataka pesa, tunataka mali, tunataka hii. Na wewe hujaona hivi vitu. So unaona? Sasa katika ile mazungumzo, usipoelewa Mungu anataka uvumilie, usubiri, utaamua wanavyotaka wao. Gone case, utaharibika tu, kwa sababu kuna vile familia inataka na kuna vile Mungu anataka. Na mambo ya Mungu hayana haraka haraka, anakwenda na process alafu anakubariki. Amen. Unaelewa? So unaweza kuona nimekuja sasa kipindi hiki naweza kuhandle kanisa. Nilipokuwa hapa mdogo nilikuwa siwezi kuhandle nini? Siwezi kusimama nikasimama kanisa kama mimi. Unanielewa? Sasa nimeenda, sasa leo naweza kuhandle kanisa. Watu wote wazee mpaka watoto mpaka wanaume. I can handle. Kwa sababu alinipitisha process ya kuwa mtumishi wake. Unaonaje kama ningekatiza safari? Kuna mahali nisingefika kwa sababu hiyo ilikuwa ni opinion ya family. Na you are the only boy. Mpaka usimame vizuri. Because they will want you to go that way kwa sababu uko peke yako na hakuna mwingine na hakuna anayetarajiwa. That is it. Kwa hiyo maisha haya watu familia nyingi zinaleta shida katika hilo kwa sababu wana mitazamo. Anapozaliwa mtoto, anapokuwa, wana mambo yao wanatarajia kwake. Akianza kufuata njia ya Mungu, Mungu huwa anapangua. Unaelewa? Anagonga, anaondoa, anaondoa, anaondoa. Unaweza kusema nataka niende kae mahali fulani, Mungu akasema kaa hapa usiende. Unaelewa? Unaweza kusema naenda nakaa hapa, Mungu ondoka. Yaani inakuwa confusion fulani. Sasa katika ile hali ya kukutana, ndio mtu mwenye udhabiti na Mungu atamshika Mungu aseme nikataliwe, nifukuzwe, nisemwe, nitukanwe, I will go. Lakini wale ambao watasema sasa watu wakinikataa nitakula wapi, nitakunywa wapi, na hayo mambo nitavaa aje, hawatanisalimia nikiamka. Kuna things wengine hata wanadiriki kusema watanilaani. Unajua kuna wakati pia watu husema hivyo, they will curse me. Kwamba kama ni watu wazima na wanakataa habari za Yesu na wokovu na wana mambo ya kusema, watanilaani. And people decide wrongly kwa sababu wanaona sasa nikiokoka na hawa wazee watamke mambo mabaya, what will happen? Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi it was blocked. But at the end of it nilikaza, nilikaza. Neno akasema sasa kama ameamua ni injili, acha tumbariki. It was a long time wait. Amen. Kwa hivyo nimetaja mambo ambayo yanasumbua watu kukaa kwa Mungu. Yaani dunia, utajiri, pesa na mali, sawa? Alafu watu wa familia wanakuanga na mambo ya ajabu. Sasa lazima uwe makini kujua umemwamini Mungu kwa namna gani na kwa hali gani. Mungu awabariki. Tunaposimama tumwambie Mungu atusaidie. Na wale mlio mbali, amua kuokoka, usiwasikilize watu. Usitake kusikiliza familia inasemaje, ukoo unasema nini. Usitake kusikiliza dhehebu, pia linaweza kumsumbua mtu. Unajua sio kila kanisa linakubali wokovu. Makanisa yapo mengi Kenya, narudia, mengi sana. Lakini kuna mahali ukisimama tu kwenye wokovu mpaka uhame. Lazima ukikaa tu utaona moto hujaona. Kwa sababu wanaweza kuwa ni mfumo wa dini ambao haukubali mambo ya wokovu. Na unakumbuka Yesu waliomsumbua ni watu wa dini, na ndio walitesa habari za imani, na ndio walisema asulubiwe. Kwa hivyo unaweza kuwa pia katika mazingira ya kanisa ambalo ukitaja tu, sio kutaja tu, ukishampokea ukaanza kuishi hicho kitu, unakutana na upinzani ambao hata sio Mungu ameupangilia, ni wao wamekusudia kwamba hatutaki mambo ya namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali pengine watu waliwahi kuniambia ukianza kuomba wanakupiga makofi unyamaze. Just try to pray. Wanakuambia funga mdomo.
Si hatuombi hapa hivi, tunakuja tu tuimbe tuende. Haya mambo ya kuomba hivi, na hiyo ni dini. Kwa hivyo kuna mazingira watu wanakuwa ya kikanisa, kihuduma, ambayo yanazuia kwamba hatutaki watu waokoke, waishi hivi, waombe hivi, wakae hivi. Kwa hiyo ukiwa hapo mpaka uangalie uthabiti wa wewe kukaa na Mungu, ni wewe umekusudia na umemhakikisha huyo Mungu. Tusimame mbele za Bwana tuombe, alafu tutakuwa tunamaliza katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninakubariki Mfalme na kutukuza, unastahili kuabudiwa.